Nataka nizungumuze habari ya kifuli cha mashetani ama ya wachawi. Haleluya. So hapa mimi nataka kukutia hasira ya maisha. Hasira nini? Ya maisha. Kama unalengalenga na bakia bakia utabakia. Aha. Kuna watu katika dunia hii wanaishi, lakini wachawi au waganga waliwafunga kukufuli. Wakikutia kukufuli, ni kufuli moja hiyo ambayo unauza kwa duka. Ndio maana unaona familia, unaona watu wanateseka, hawajui wanateseka sababu gani. Ameweza kuwa pastor, anateseka, anaomba, hajui anateseka namna gani. Anaweza kuwa mtu anafanyia Mungu kazi, maybe maisha yake haiendeke. Haleluya. Kwa sababu waliwafunga ndani ya kufuli. Hiyo habari za kufuli ni habari ambayo wachawi na waganga wa kienyeji wanazijua kabisa. Hebu naelewa. Watu wanadhani amebatizwa yote naisha. Ndio. Sasa nini naisha na nini haishi? Uliyebatizwa ukabatizwa, lakini maisha yale yale haibadiliki. Sema amen. Sasa kwenu kuna kufuli, waliwafunga na kufuli, na hiyo kufuli hakuna jinsi mtoke ndani. Unaona jamaa, unaona watu, unaishi na jiswali swali ni nini? Ni kufuli. Haya, soma.
I will break in pieces the gates of brass and cut in sunder the bars of iron.
Haleluya. Swahili naye atasema nini? Hakuna Bible. Tuma asome kitabu cha Swahili hapa niendelee vizuri. So, sikiliza. Kuna watu, niko naenda kwa haraka. Swahili utasoma. Kuna watu anatumika nguvu sana, lakini pesa zake zimefungwa na kufuli. Ukamuuliza atakwambia nina miaka 20 kwa serikali, lakini miaka 20 hana plot, hana lolote. Yaani pesa zilienda wapi? Ukapofunga pesa yako kwa kufuli ya mashetani au ya wachawi, haleluya, hakuna kitu wewe utapata faida. Kuiba hawakuibi, na maendeleo pesa haiongezeke. Yaani wana lock kazi yako, wanafunga pesa zako, wanakuachia kula tu peke yake, lakini ya ma project hauwezi kufikia. Yaani wana lock hiyo kazi, wana lock na shughuli. Njoo utaona mtu kila mara pesa yake anaharibu, anaharibu, anaharibu. Yaani amefungwa na kufuli. Umeelewa vizuri zaidi? Baba yako anaweza kupigia historia. Eti mimi nilitumika Mastrela, hebu nilifanya na Astros nikaenda huku, lakini anazeeka hana kitu chochote. Unamuuliza nini? Pesa zake waliloka. Ndio maana unajiuliza tulifanyia Mungu nini? Hakuna mlifanya, ila tu ulimwengu ya giza walisikia wivu yenu, wanachukua pesa, wanafanya nini? Wanalock. Njoo natumika sana, unaendelea huko na huko, lakini maisha haiendeki kwa sababu walilock pesa zako. Utazeeka maskini, wewe sio maskini. Ukikopa pesa, pesa haikui. Ukakopa pesa wanakula. Ukataka kuona maisha wanaiba. Jina la Bwana libarikiwe. Ya pili ni kufuli. No, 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 no. Tuendelee, rudia mwanzo, rudia mwanzo. Kufuli ya familia mzima. The sister na wanaume wote wanafunga mkufuli. Na ndio maana wana familia mzima hakuna mtu ya kusaidia mwingine. Saidia mzima hakuna mtu anaendelea. Wanaweza soma hakuna kuolewa. Wanaweza soma hakuna kazi.
Mnaelewa vizuri hapo kanisa? Haleluya. Yaani wanalock familia mzima. Yaani hiyo familia hakuna mtu anaweza kuendelea kwa sababu wanawalock. Wanalock baba, wanalock mama na watoto wote wanawalock. Sasa wewe unajiuliza, Mungu, watoto wangu wembamba, wazuri, lakini kukua katika unyumba haipo, kupata maisha hayupo, kujenga hayupo. Yaani wanalock jamaa mzima kuanzia kwa baba yako au kwa familia mzima. Wewe uko hapa kweli? Uko hapo? Sasa wewe ukaangalia, usione kama ukaona hao watu wanalewalewa bangi nini. Hapana, hawakukua hivyo. Lakini watu wakasikia wivu. Kudunia, kitu ya kwanza kudunia ni wivu. Unaelewa vizuri zaidi? Wivu ndio kitu ya kwanza shetani anachia kwa watu duniani hii. Hebu unaelewa vizuri? Wanapoona jamaa yako wanasikia nini? Wivu. Sasa mtu anaenda sasa lock hiyo jamaa. Haleluya. Wanauza kadena huko kifuli kwa soko, wanaenda wanafanya biashara, wanaeleza, wanalock punu. Babu yako aliteseka, babu ya mama yako aliteseka, baba ya mama yako aliteseka, na wao nini wote na mashamba haiwakubali. Mtu ana lock. Sasa kama Wakristo wacho kwa kutazama mambo kama haya, wanageuza. Mwenyezi Mungu anajua hiyo ni kipindi cha Mungu, kitapita, na haipitake. Kwa Mungu kuna mwanzo na kwa nini mwisho. Familia mzima hali moja, kama ni magonjwa, magonjwa wote familia mzima. Wanalock afya, wanalock afya familia, wanalock afya. Wengine wanachagua watoto kwa jamaa, wakasema mami tutamlock, Patrick tutamwacha, Jacques tutamlock. Wanalock lock, wanachagua kwa jamaa. Wewe ambao unatumainia ndio wanalock. Haleluya. Wenyewe hautumaini wanawaachilia. Sema amen. Ndio maana unaona kuna watu unajiswali tunafanya nini? Wanaloke jamaa mzima, watoto wanavijana au wabinti wanazaa tu. Haleluya. Na wakubwa yao wanazaza. Nyumba unakuta kama ni first school. Haleluya. Sasa ukauliza wote ni babu yao wanaita mama. Hebu naelewa? Kuliko aite mama yake alimzaa mama, anaita mama yake alimzaa dada. Sasa babu yake anamuita nani? Baba. Shushi baba. Mama ni yaani kama alizaa hawamtaki mama. Mtoto wake anamuita nani? Dada. Anamuita nani? Kaka. Yaani wanalock, wanaweza acha huyu mtoto, wanalock huyu mtoto. Hebu naelewa vizuri zaidi. Ndio maana unakutana watu wengine anapata pesa, watoto wanaharibu, ana pesa, anaweza kuwa mtu ana pesa. Haleluya. Ana pesa lakini watoto wote wafanye wanaharibu. Kuna watu wana pesa huku. Haleluya. Lakini ukaangalia watoto wavuta drugs. Haleluya. Sasa baba anatoa machozi usiku na mchana. Anaanza saidia watoto wa mjomba, ndio anasimamia mali yake, watoto wake peke yake, kichwa fanya nini? Yameharibika. Sio kuharibika, waliwalock. Hapa ninakupili, angalia maisha kwenu. Hapa ninakupili, angalia maisha yako. Hebu unanielewa vizuri zaidi? Hebu unanielewa vizuri zaidi? Leo hautasema amina kwa sababu maisha yako ndio tunahubiri. Hautasema kwa sababu maisha yako ndio tunafanya nini? Tunahubiri. Au unaangalia, unaona huyu sister ni mrembo mno. Haleluya. Lakini unyumba haipo. Mambo haipo. Yaani wala lock. Kalafunga na cha kufuli bako. Sasa mwenyewe alifunga hautamjua. Na leo utamjua. Nasema leo utamjua. Sikiliza, adui wako wa kwanza haiko rafiki. Adui wako wa kwanza ni Ndio maana usije kuwa kanisani kwa sababu ya rafiki, usije kuwa kanisani kwa sababu ya pasta, usije kanisani kwa sababu ya tanisaidia. No, kuya uangalie Mungu anakufanyia nini. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wanafika kanisani kuhusu wamsaidie, kuhusu wamwangalie. Saa zingine wako na pesa nyingi kushindia mchungaji huo. Sasa wala haujujue kwa sababu wanafanya wanakulock. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini unadharau maisha yako? Unadharau maisha yako kwa sababu haujui wewe ni nani. Haujui wewe ni nani. Ndio maana Biblia inasema kwa Yeremia 3:3 inasema uniite nami nitakukaribia, nitakuonesha mambo magumu. Ni maneno ya mateso ya maisha yako. Hebu naelewa vizuri. Wakilock jamaa yenu mzima, nani atasaidia wengine? Hata kama uliokoka, hata kama unaimbaka, Mungu akumbuke sisa huyu, Mungu akumbuke kaka huyu. Hapana maneno ya kukumbuka kaka huyu. Maneno atafute deliverance, nani alilock maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 3, ni wana lock house. Wakilock house yako. Haleluya. Nikisema shetani.